Niaje, niaje, niaje. Leo tunabonga juu ya trusting your gut, gut instinct. Na gut ni nini? Basically, in simple terms, gut instinct ni ile time unasikianga kabaridi fulani kwa mwili yako, unafikirianga kitu alafu unafikiria, unasikia kabaridi fulani kwa mwili yako kanakwambia, "Hey, hiyo kitu inaweza kuwa ina happen." Hiyo ndo gut instinct. But basically ni kama sixth sense. You know we have five senses. So gut instinct inakwanga ile sixth sense, kitu inakwambia either something is wrong, something is going to happen, something you need to be careful about, or it kind of gives you a premonition of an eventuality. Now, kuna debate kwamba story ya gut instinct ni neither here nor there. So sitaki kuchange perception ya mtu, lakini nataka kusema if you're someone who believes in your gut instinct, I think keep trusting it. Keep trusting it. Because trust me, I have examples in my own life penye gut yangu imeniambia kitu ni wrong na nikaconfirm kwamba hiyo kitu ni wrong. Na mimi personally I trust in my gut. Gut yangu ikiniambia kitu iko off, nitafuatilia hiyo kitu mpaka ni make sure nimeconfirm. And for me, my advice to you is if you trust in your gut instinct or in your sixth sense, keep trusting in it because there is a reason it is there. There's a reason God aliweka hiyo kitu kwa system yetu. Eh? So for me, wacha nikushow. I think I told this story a while back and I'll just repeat it. Kuna time boy wangu aliambiwa ana retrenchiwa job. Na unajua ukiambiwa retrenchment unajua unashindwa sana next month kapesa kataingilia wapi, nini ita happen nini. But this guy, he was so sure he'll have a job before hiyo time yenye itakuwa his last day of work. Na alikuwa anatuambia, "Ah, msijali. Hii kitu isiwajalishe, mi gut yangu ishaniambia niko sawa. Gut yangu ishaniambia niko na life after that." Eh? Unajua alikuwa tunamwangalia tunashindwa huyu msee ni nini ako na ka confidence hivi, lakini alikuwa so confident that the day he was given his last days, when he was given his dues na akaambiwa job imeisha, the same day alipata letter ya kumwambia kama utufanyie job. Yeah, alikuwa so sure about it, so sure about it. Eh? Haya, kuna best yangu fulani, ni story funny lakini ili happen. Aliniambia ati alikuwa ameenda out na mabeste wake, na so senye alikuwa kwa hiyo place akamit na uchali, na uchali akamwambia ni aje, kuna venye na kufeel nini nini. Dem akamwangalia akalengana na story yake, but throughout the time walikuwa hapo, kila time walikuwa na eye contact, kila time walikuwa unajua wanasmailiana nini nini, na kwa gut yake akafeel uchali na feel kama na kuna attraction kwake, na feel kama uchali anafaa kuwa kwa life ya mine. Na venye walitoka akamwambia ni aje, nakupatia namba juu gut instinct yangu inaniambia kuna venye wewe kuna kitu juu yako mazee inanibamba sana. Eh? Bro, wacha niwaambie leo ni man and wife 4 years. Gut instinct ya udem ilimwambia uchali kuna venye nafaa kuwa kwa life ya mine. So na si kila mtu, kuna watu wengine gut yao inawambianga, oh, utashinda do ukibet inachomeka hivyo. So si kila mtu, lakini mi nataka kuambia, na si kila time gut yako inakuanga right pia. Wacha pia mi niseme hiyo from a personal experience. Wengine pia gut inakuambia kitu na haikui hivyo, but hiyo 90% ni actual. So nataka kuambia kama unaamini in your gut instinct, keep believing it, because kuna reason unaibelieve. Kuna kitu imefanyika yenye unasema gut yako ilikuwa right. Lakini pia kama uamini, si lazima. But me I believe your sixth sense tulipewa for a reason. Na kila time haikuangi vitu mbaya. That's the other thing. People always think Oh, nilimshika akicheat juu gut yangu iliniambia. Oh, hapana. It's not always negative. It's also positive. So it will give you both sides of the coin. But for me, I'll say your gut, there's a reason you feel that thing. There's a reason why you feel it. And for me, I'll not say trust it, but I'll say pursue it to find out if it's true or not. Pursue it ndo ujue kama hii kitu ni ukweli ama hii kitu tu ni hivi hivi. Because at the end of the day, itakupatia pia peace of mind when you know something. When you find out if something is true or not, if it's happening or it's not happening. Yeah? So my positivity message for you today is listen to your gut, listen to your sixth sense. Pursue it to find out what it is communicating to you. That way itakupatia peace of mind. Otherwise, bila kupursue, bila kufind out, itakusumbua kila saa. Hii kitu ni ukweli ama si ukweli? Hii kitu ile happen ama haiku happen? Na hiyo itakusumbua tu for a very long time. So, listen to your gut. Listen to your sixth sense. Hiyo ndo message ya leo. Ama vipi? Positivity always. Mkuwe na siku poa. Bless.